Hey, dada, njoo, njoo. Dokta amekuambia nini kwa habari ya afya yako?
Aliniambia siwezi kupata mtoto mwingine tena.
Very good. Naona kuna kitu cheusi kiko hapa.
Il y a une chose noire,
Ndiyo.
Kiko kama mkaa.
comme un charbon, sur les trompes de
Kimekaa kwenye mrija wa kizazi.
Ndiyo.
Fallope.
Hiki kitu cheusi ni nini?
C'est quoi?
Hiki kitu cheusi ni roho chafu kutoka kuzimu ambayo imekuwa kila mayai yako.
Une chose noire. C'est un sale esprit à provenance de l'enfer et qui mange tes ovaires.
Ndiyo.
Kila yai likitoka huku linakula.
Nilienda kupima nani ile kipimo, wakaniwekea dawa ya kupita, dawa ile ya kupita, kwa hiyo ikaonekana mirija imeziba kabisa, haiwezi kupokea mbegu zozote.
Ndio ninachokizungumza. Umeshaongea na mimi?
Hapana, ndio nimefika leo, ni mgeni, ndio.
Eh? Ndio leo umefika mara ya kwanza. Kwa hiyo huna simu yangu, hatujawahi kukaa mezani tukaongea mimi na wewe.
Nimetokea Mwanza.
Umetokea Mwanza. Na kuna wakati kuja katika ndoto unakuwa satisfied, wewe unakuwa wakati mwingine unaongoza kuwachukia wanaume.
Sawa. Ndio kabisa.
Touch it! Touch it!
Prends-le.
Out! Jesus name.
Dehors, au nom de Jésus.
Go!
Va-t'en.
Go!
Va-t'en.
Out!
Dehors.
Jesus name.
Au nom de Jésus.
Kraskabrahatoso. Mejelesoke prata. Mwanamke yeyote anayeota ndoto mbaya wakati wa usiku, anataka mtoto na ashike mimba, hizo ndoto mbaya leo zikatike, ziharibike, ziharibike.
Any woman who has nightmares at night, who wants a child and she's not, those nightmares be broken today. They be destroyed. They be destroyed.
Mwanamke yeyote anayetaka kuolewa na wanaume wanakimbia, wakiwa naye wanamwacha, wakiwa naye anawakasirikia, leo hao waliomuoa usiku, hao waliomchukua usiku wa manane, waondoke haraka kwa jina la Yesu Kristo.
Any woman who wants to be married and men are running away and they're with her, they leave today. The ones who have married at night, who have taken at night, they should go away quickly in the name of Jesus Christ.
Waondoke haraka kwa jina la Yesu Kristo.
They should go away quickly in the name of Jesus Christ.
Sema amen. Uko huru, simama. Amani iwe kwako.
Amina, amina, asante sana. Asante Yesu. Naitwa Grace, natokea Mwanza. Ameniambia kwamba nishakuwa na matatizo ya mirija na ni kweli nilishaipata na nilishafika mpaka kwenye nishatibiwa Bugando, wakaniangalia na wakaniambia mirija yote imeziba. Hivyo basi nikawa na imani ndio hivyo tena, haiwezi kujulikana. Na hicho kitu naye ameniambia, na katika maandishi ambayo leo tuombe vitu nimeandika kwenye karatasi hicho kitu, na karatasi ninayo, wala nilikuwa sijamkabidhi. Alafu ndio hicho hicho kitu ambacho na yeye ameniambia ndio tatizo langu.